Ebana, hapo jana kunako Zanzibar kulikokuwa na Kizimkazi Festival, uzinduzi wa Kizimkazi Festival, wasanii kadha wa kadha walikuweko huko ikiwemo Harmonize pamoja na Alikiba. Lakini kilichotokea ni kwamba baada ya Harmonize kupewa nafasi ya kupanda jukwaani au stejini na kuweza kuperform, basi aliweza kutoa taarifa za kusikitisha kwa kiasi chake na kusema kwamba msanii mwenzao ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Haitham Kim. Huyu ni msanii ambaye alishawahi kufanya ngoma na wasanii kadha wa kadha ikiwemo Kuza, na msanii huyu hapa kwa sasa anaumwa sana na yuko ICU. Kwa hiyo Harmonize alitoa taarifa hiyo na kumwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu aweze kumsaidia kwenye ishu ya matibabu, lakini pia Watanzania wote tuweze kuungana na kuweza kumwombea Haitham Kim aweze kupata afya njema na kurejea katika hali yake ya kawaida. Hili ni jambo ambalo ni la kiungwana sana kwa msanii kama Harmonize kuweza kulifanya, kwani linaonyesha dhahiri kwamba Harmonize yeye ni mpenzi wa kila mmoja. Harmonize yeye anapenda ushirikiano na anapenda pia wasanii wenzake wawe katika hali nzuri za kuweza kusaka tonge. Basi hii imeonyesha kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha moyo wa dhati sana kwa Harmonize, na pia mashabiki ambao walikuwa pale Kizimkazi Festival walionyesha kufurahishwa na jambo la Harmonize kujali afya za wasanii wenzake. Basi hayo na mengine mengi yatakayojiri hapa ni Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye for now.